Juzi tulikuwa tunaongea na beshte yangu kuhusu hizi magari na alikuwa anapiga hesabu, yeye ako na inaitwaje hii gari Tingwot, hii ka Volkswagen Tiguan. So gari yake ni Tiguan, amekaa nayo 2 years, na yangu ni Honda N-Wagon, pia nimekaa nayo 2 years. So huyu jamaa alikuwa nani, tulikuwa tunapiga hesabu kenye nimespend nini nini kwa maintenance, na tumekuja kugundua kwamba gari yangu maintenance kidogo inakuwa expensive kuliko hata yake, eh? So alikuwa ananiuliza how comes na hii ni 650 cc, hii ni gari ndogo, hmm? Na hii ndio kenye watu wengi hawajui kuhusu Uber. Uber ni gari iko full time kwa barabara 15 hours daily na ni gari ndogo, so maintenance ni regular, unaelewa? So kama uko na gari yako private unataka kucompare na gari ya Uber yenye umepatia dereva, saa zingine utakuwa unaruka from dereva hii ukienda dereva ile. So tulikuja kugundua yeye kenye imemkula sana in 2 years ni insurance pekee, lakini mimi hizi vitu ndogo za utatu, za nne, za tano, za sita, za saba, za 10, hizo ziko kama karibu kila wiki in 2 years. So hii ni kitu unafaa kujua kama umeingia investment ya Uber. Uber si kama hiyo gari yako private. Hiyo yako private hata inaweza kaa na mguu mwaka. Uber hata kustart battery, Uber huwa ina start engine na kustop like 20 times in a day, every day. Chiu chiu chiu. Umechukua, umestop, umengoja, chiu chiu chiu. In fact, every ride na tuna complete like 10 to 50 to 20 rides a day. Kila siku huu mtu ana start hiyo gari like 10 times. More than like 30 or 50 times. So hata hiyo starter haita last kama starter ya ile gari iko private. Hello guys, I always share Uber business tips. Please subscribe to our channel on YouTube, Jay Max Ke. Also share this with a friend. Thank you.